Kwa miaka mingine hiyo ambayo imepita.
Wakili Danstan Omari anataka makamishna wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC waruhusiwe kurejea ofisini kama wasimamizi huku akisubiri kuteuliwa kwa maafisa wapya. Omari ambaye alikuwa akizungumza katika kanisa la Kiadventisti sehemu ya Getari huko Nyamira alisema mwanasheria mkuu Dorcas Oduor anafaa kutafuta ushauri kutoka kwa mahakama ya juu kuhusu kutokuwepo kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Mkutano wa maombi hayo pia ulihudhuriwa na mshauri wa kisiasa wa Rais William Ruto, Karisa Nzai, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya mto wa Nairobi, Rael Lelei.
2013, the first election was supposed to be conducted in August, as per the Constitution. The advisory from the Supreme Court allowed elections to be conducted in August. No, in December. We have legal ways to solve this crisis. The case of IEBC in court might be in court up to 2027. Who will preside over that election of 2027? Wafanyikazi wa serikali wa Uhuru, mawaziri waliposhindwa kura walibaki ofisini mpaka Rais Ruto akateua mawaziri wapya, wakapigwa msasa, wakaapishwa, wakarudi kupewa ile ofisi. Chebukati na wale waliretire wao, advisory itasema waendelee until they hand over to the new IEBC commissioners. That is how governments work.
Wanawake katika kaunti ya Mandera.